Zile harakati za kupenya vichochoroni, mtaa kwa mtaa na matukio ya Kiswahili kabisa. Ukuta nyumba na choo katikati ya kamba yenye nguo za baba mwenye nyumba, varangati la mchiriku mtaa wa pili. Tuna majina yetu wenyewe. Kumekucha, kumekucha. Dadaz na Kitaa.
Kipindi ni Dada na Kitaa, kama kawaida tuko maeneo ya mtaa wa Makondeni iliyopo ndani ya Mpigi Magoe, ambapo tumekuja kufuatilia story ya binti anayesadikiwa kuwa na umri chini ya miaka 18 anaozwa. Langu jina ni Elizabeth Joakim, ungana nami ili uweze kupata mkasa mzima kutoka maeneo haya ya Makondeni.
Gari jingine hilo, au wale watoka mwana au mwananchi wale wametokea sijui wapi. Kwa hiyo mimi kwa sababu ndo mjumbe, ni lazima niyapokee yote, ila naomba mniwie radhi kupitia haya, msije mkaniwekea chuki mbaya. Mama Asha labda ndo anachangia yote kuniletea watu, siyajui, ila ni kiongozi, ni lazima niwajibike. Karibuni jamani.
Swali tena.
Madina Twarika Ibrahim.
Marina.
Madina Twarika Ibrahim.
Huyu mama alikuja nyumbani kwangu kuniambia shughuli ya binti yake. Alipofika akaja akaniambia shughuli kama jirani. Mama Asha, nimekuja kuambia shughuli ya nani? Ya Madina. Anaolewa.
Ili tukio kuoza mtoto mwenye umri wa miaka 14 lina ukweli ndani yake?
Hapana. Hana miaka 14.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 18.
Lakini kwa tetesi za watu kwamba wanasema huyu binti alikuwa bado ni mwanafunzi, darasa la saba amemaliza mwaka juzi, mwaka jana akawa amepumzika, mwaka huu ndio ilitakiwa aingie form 1, lakini nyinyi badala ya kumpeleka shule mmeamua kumuoza na umri wake ni wa miaka 14.
Hapana. Hapana, hana umri wa miaka 14 na pia hajafaulu.
Majina yangu naitwa Joseph Mpanda. Mtoto bado mdogo kwa macho, bado mdogo, lakini sasa wenyewe wanasema ana miaka 20, sijui inawezekana wenyewe ndio wenye ushahidi.
Amezaliwa mwaka gani?
Amezaliwa 2003.
2003. Kwa hiyo ni umri wa miaka 14. 8, 18.
18.
Ni kwa nini mmeahirisha ndoa?
Kwa sababu mwanaume kaifiwa na babake.
Mume huwa ndo mwenye mamlaka ya kwamba nakuja kuoa, siji kuoa. Mume ndo mwenye mamlaka, naoa ama sioi. Kwa hiyo badala ya kusema mimi nimepata na tatizo, ili jambo mmelivunja, wewe utafanyaje? Utamchukua binti umpeleke kule?
Binti tunaweza tukamwona.
Kaondoka na mamake.
Ameenda wapi?
Yupo kwa mamake.
Mama yake mzazi.
Eh.
Wewe ni
Mimi ni mama mlezi.
Na umekaa naye kwa muda gani?
Tangu akiwa na mwaka na miezi 8.
Akiwa na miaka miezi 8. Kwa hiyo ni mtu ambaye unamfahamu sana.
Ndiyo.
Na harusi hii labda mmeipanga kufanya lini tena baada ya kuiahirisha?
Bado hajapangwa, si watu washapata msiba.
Tatizo limetokea, simu kuja, sherehe imevunjika.
Kwa hiyo mmepanga lini sasa itafanyika?
Lakini sherehe ipo. Baba akasema imepangwa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Ndiyo.
Mara ya kwanza tuliambiwa ni mwezi wa pili tarehe 10.
Nani kakwambia hivyo? Si uoga tu kitetemeshi, lakini baba alivyoongea mjumbe si ulikuwepo? Kusema kwamba harusi imepangwa lini? Mwezi wa 7.
Kwa hiyo unawaambia nini wale watu waliokuwa wanahisi kwamba, na ni kwa nini watu wanahisi kwamba ni binti wa miaka 14?
Huo ni uzushi tu, unazushwa na watu.
Unaweza ukatuonyesha labda cheti chake cha kuzaliwa?
Cheti chake kimeondoka na mama yake baada ya kusikia maneno ya uzushi yamezuka. Kwa hiyo akawa amechukua cheti cha mwanae akaondoka, akasema nimemchukua mwanangu na cheti nimechukua.
Na babake kwa upande wake?
Babake naye ndo kaenda kwenye msiba huko.
Sasa tumefika hapa, mama akasema baba mwenye nyumba ndo mwenye mamlaka ya kuzungumza, sio yeye. Sasa tulikuwa tunahitaji utusaidie kuondoa hii sintofahamu iliyopo kwamba binti yako ulitaka kumuoza akiwa na miaka 14.
Huyu kazaliwa 2003 tarehe 10 mwezi mpaka labda niangalia kwanza kwa labda kwenye kadi yake.
Mwezi Na kwa nini sasa mama mtu kaamua kubeba hadi cheti cha mtoto cha kuzaliwa?
Sasa si mama yake.
Mimi naitwa Amina Bakari, ni mjumbe wa eneo hili. Huyu mama alikuja nyumbani kwangu kuniambia shughuli ya binti yake. Alipofika akaja akaniambia shughuli kama jirani. Mama Asha, nimekuja kuambia shughuli ya nani? Ya Madina. Anaolewa. Lini? Akanambia Ijumaa ijayo.
Alhamisi kutakuwa na mambo ya zawadi, Ijumaa ndoa saa 7 sawa. Kwa hiyo hamna sare. Akasema kijola hiki kweli, kanitolea kijola mwanamke watu, nikakiona, nimemaliza. Sikumhoji nikiwa kama mjumbe, ningeweza kumuuliza mbona huyu binti mdogo, hilo sijaliongea. Kweli tumemaliza, tumeachana. Siku imetimia, shughuli ni jana. Jana mimi kwa kweli sikutokea kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu kama hivi, nimetoka. Nimerudi usiku, mambo yameshaisha. Asubuhi nimetoka nyumbani kwangu kwa ajili ya safari zangu, nikasema ngoja nipitie kwa jirani kwa sababu jana sikuja, nimtake radhi. Kweli nimepita hapa, wakasema shughuli imeahirishwa, ndoa hamna kwa sababu kijana anauguliwa na babake, hivi hapa tulipo anaenda Mwananyamala. Lakini kwa swala kama hili mimi kama mimi silijui.
Binti unamjua?
Namjua kapo kadogodogo hivi kawalika, lakini kwa mzazi mwenyewe kwa vile kamuona ni mkubwa kweli, lakini mimi siwezi kusema kwamba
Kimuonekano, mimi nataka nijue wewe umemwona kimuonekano, amefikisha umri wa miaka 18 au bado?
kimuonekano,
Kimuonekano wako wewe jinsi unavyomtazama.
kwa sababu na mimi binti yangu naye ana mwili mdogo mdogo, hata akitokea saizi nikikwambia na miaka 10 20 na utasema huyu ana umri wa miaka 10, lakini na yeye ukimwangalia kiumri chake ni mdogo, lakini kwa vile wenyewe ashasema ana miaka 18, maana mzazi ndo anayejua miaka ya mtoto wake. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe mzazi kishasema ana miaka 18, lakini sisi tukimuona tunamuona ni mdogo kupitia umbo lake alilonalo.
Lakini tukio hili limeonekana kama lina ukakasi, kwamba kuna ukweli ndani yake.
Sana tu.
Wewe unahisi kuna nini hapo?
Ukweli anao mzazi, sisi majirani tuna ukakasi tu kwa kumuona yule mtoto jinsi alivyo, ila mzazi kama anavyokuambia umri wake umefikia wa kumuozesha.
Wewe unamfahamu binti na kimuonekano unahisi labda amefikisha miaka 18 au hajafikisha?
Namfahamu kwa sababu nyumbani pangu ni pale, nimekaa nao muda mrefu hapa. Kiuonekano mimi kwa hisia zangu anaweza kuwa na miaka 15 hivi.
15.
Kwa hisia ninavyomuona kwa macho.
Na kama ulivyosikia watu mbalimbali kutoka maeneo haya wameongea yao ya moyoni. Wengine wanasema kwamba anawezekana amefikisha umri wa miaka 18, lakini pia kuna uwezekano akawa hajafikisha umri wa miaka 18.
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Ati
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
tarehe 8.
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Nimekwambia nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.